Nenda kote, nenda, nenda, peleka neno la Bwana Yesu. Nenda ndugu, nenda. Utukufu wake Bwana umekuja, giza limetoweka. Amen, amen, haleluya, haleluya, amen. Amen, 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 haleluya, amen. Nuru yako iangaze, wote wamwone Yesu. Nuru yako iangaze, iangaze kote. Neno hili la uzima, neno hili linaponya, neno hili laokoa. Tangazeni neno hili, Bwana yu karibu. Bwana, tutangaze milele, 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 tutangaze neno hili, Bwana yu karibu. Amen. Haleluya, haleluya, amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya, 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 amen. Bwana Yesu ndiye nuru na wokovu, ndiye mwanzo tena mwisho, ni vyote, ni njia na kweli na uzima, tena ndiye tumaini letu. Ni Bwana wa mabwana, anakuja na ujira kwa kila mmoja. Amen, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, amen, haleluya, haleluya.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Taa ya Miguu Yangu, nikukaribishe tena katika mfululizo wa kuendelea kujifunza neno la Mungu katika somo linalosema nanga ya watu wa Mungu. Kabla hatujaendelea kutafakari kutoka katika neno la Mungu leo, nikualike tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, Bwana uliyeziumba mbingu na nchi, bahari, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeendelea kuwa nasi ukitupatia nafasi ya uzima hata sasa. Tunapohitaji kutafakari kutoka katika neno lako la uzima, tunaomba utuongoze, tusaidie kuelewa katika jina la Yesu, amina. Pendwa mtazamaji na msikilizaji, tunamshukuru Mungu kwa fursa hii tena tunapokuwa tunaendelea kutafakari neno la Mungu katika mfululizo wa mada hii ya nanga ya watu wa Mungu, ikimaanisha ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe ambao Mungu ameuleta kwetu katika nyakati hizi za mwisho kama onyo na maelekezo ya mwisho kabla wanadamu hawajafika mwisho wa kufungwa historia ya dunia.
Tumekuwa tukijifunza ujumbe huu hatua kwa hatua na kwa vipengele mbalimbali. Na somo lililopita tulikuwa tunajifunza juu ya ujumbe wa malaika watatu katika kipengele cha matengenezo hasa ya afya. Tuliona ya kwamba matengenezo ya afya yametajwa katika ujumbe huu kama ni kwamba ni kiungo muhimu sana, ni sehemu muhimu sana kama vile mkono ulivyoungana na mwili. Jinsi ambavyo mwili ili mkono ili utende lazima uungane na mwili. Ujumbe wa malaika watatu umeungana au na kipengele muhimu sana cha ujumbe wa matengenezo ya afya kama vile mkono na mwili vilivyoungana. Tulisoma kwenye kitabu kimoja kinachoitwa Shuhuda za Kanisa, gombo la 3, kurasa wa 161. Unaweza ukasoma kwa kujikumbusha. Lakini niendelee tu kuambia ya kwamba ujumbe wa matengenezo ni ujumbe muhimu katika nyakati zetu hizi, kwa sababu ujumbe wa matengenezo ya afya unaelekeza namna watu watakavyoishi kwa kula na kunywa na mtindo wote wa maisha ambao tunauishi hapa duniani. Ukizingatia ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi, ule mtindo wa maisha tunaoishi sasa, lakini kile tunachokula na kunywa imetokea inapofanyika kinyume na kanuni na maelekezo ya neno la Mungu, imeleta madhara makubwa, imeleta magonjwa magumu hata yasiyotibika na magonjwa ya hatari sana. Na ndiyo maana tulipokuwa tunasoma kwenye kile kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na lile fungu la pili, neno la Mungu lilisema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mungu anatamani kama tunavyofanikiwa katika mambo mengine yote au tunavyofanikiwa kiroho, vivyo hivyo tufanikiwe kimwili kwa jinsi hiyo. Afya bora tuliona ya kwamba inahusisha mwili, inahusisha roho, inahusisha akili na haiba yetu kwa jamii inayotuzunguka ni jambo la muhimu sana. Kwa hiyo anaposema ya kwamba penzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote kwa kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo, afya anayoitaja hapa ni afya ya mwili, afya ya akili, afya ya kijamii. Inatakiwa hiyo afya yote iwe bora kama ilivyo afya ya kiroho. Kwa lugha nyingine ni kwamba huwezi kusema ya kwamba mimi ni mtu wa kiroho lakini ukapuuza afya zingine zinazokuzunguka. Kwa maana ya afya ya mwili, ukaamua kuharibu mwili wako, ukaudhoofisha mwili wako, ukasema roho yangu ikishafanikiwa mwili hauna cha maana, lakini ukaamua kuwa na afya mbaya katika jamii. Ukawa na afya mbaya katika jamii inayokuzunguka, wakati huo ukadai ya kwamba mimi ni mtu nayeishi kiroho kulingana na neno la Mungu. Afya ya kijamii ikidhoofika, basi ni matokeo ya afya yako ya kiroho, na yawezekana pia afya yako ya kiakili na ya kimwili. Kwa hiyo mpendwa, tunapojifunza juu ya mada hii, tunapoendelea kujifunza juu ya mada hii ya afya au matengenezo ya afya, yanahusisha nyanja zote, kwa maana yanahusisha roho yako, roho ambayo unapoamua kuishi kiroho, maana yake unaishi kulingana na maelekezo ya neno la Mungu. Unaishi kama unavyoelekezwa na neno la Mungu ili uwe mtu wa kiroho. Na unapokuwa na afya ya kimwili, ina maana ya kile unachokula na kunywa na vile vinavyokuzunguka. Lakini afya ya kiakili ni pamoja na kile unachokiweza kukipata kupitia milango yako ya fahamu. Na afya ya kijamii ni matokeo sasa ya kile ambacho kimepikwa kwenye afya yako ya kiroho, afya yako ya kimwili na afya yako ya kiakili. Ukiangalia anapotaka uwe na afya bora kiroho, Kwenye kile kitabu cha Mithali sura ya 23 na lile fungu la 7 anasema ya kwamba maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaposikia neno nafsi limetajwa katika Biblia, maana yake ni muungano uliofanywa kati ya roho ya uzima na udongo uliomuumba mwanadamu. Maana ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na lile fungu la 7, sema Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo wa ardhi, baadaye akampulizia puani pumzi ya uhai, na ile pumzi ya uhai aliyompulizia mwanadamu puani ndio ikamfanya kuwa nafsi hai. Kwa hiyo anaposema ya kwamba maana aonavyo nafsini mwake, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ana maana ya kwamba hapa unahusika mwili na roho, au ile nafasi yako ya uhai. Roho ni hiyo pumzi ya uhai ambayo Mungu aliiweka ndani yako, ambayo hiyo ndiyo imebeba kila kitu, mawazo yako na hisia zako na kila kitu. Ili uwe hai lazima uwe na roho ya uhai ndani yako. Sasa afya ya kiroho inahitajika sana kwa sababu inahusika kwa karibu sana na afya zingine zote zitakazofuata, ikiwa na maana ya afya ya kimwili, afya ya kiakili, afya ya kijamii. Lazima afya yako ya kiroho iwe njema, ndipo pia utakuwa na afya hizo zingine zikawa na maana. Kwa hiyo mpendwa, unapokuwa na afya njema ya kiroho kwa kulifuata na kuliishi neno la Mungu, Mungu atafurahia kukuona na kwamba ni mtu ambaye umeamua kuboresha afya yako ya kiroho. Lakini pia katika somo hili la matengenezo ya afya, inahusisha pia afya ya kimwili. Sio tu kiroho, afya ya kimwili pia inahusika katika mlolongo huu wa mada ya kujifunza afya ya matengenezo ya afya. Na ukielewa ya kwamba mwili umebeba milango yote ya fahamu. Mwili umebeba milango yote ya fahamu, kama vile masikio, macho, ulimi, ngozi, pua na kadhalika, vitu ambavyo vimetajwa kama ndivyo vinavyopeleka taarifa kwenye akili zetu na kutusaidia kutafakari au kuamua lipi jema au baya. Kwa hiyo vitu hivyo vyote, hiyo milango ya fahamu huboresha au inaweza kuboresha au kuharibu afya kwa ujumla. Hii milango ya fahamu ya tulio nayo katika miili yetu inaweza kuboresha au ikaharibu kabisa kwa ujumla afya yetu, kwa maana ya kwamba kwa mfano unapokuwa unasikia, kile unachosikia lazima kiifikie akili, na akili ikifikiwa hugusa roho pia na mambo mengine. Kwa hiyo macho yetu, masikio yetu, midomo yetu, kwa maana ya ndimi zetu zinazo hisi vitu vya kula na visivyo vya kula na mengine, ni vitu vya muhimu sana katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo afya inaweza kuboreshwa pia na milango ya fahamu. Kwa mfano huo niliousema, mfano ukichukulia masikio, masikio yetu leo yanachosikia kinaweza kikafanya ukawa na afya bora au mbaya. Unaweza ukasikia mambo ya kushitua yakafanya hata upate mshituko unaokutengenezea msukumo mbaya wa damu. Na kwa hiyo utaona ya kwamba kusikia ni sehemu muhimu sana na inapaswa iboreshwe. Na leo ndugu msikilizaji, utagundua ya kwamba tunaishi katika wakati ambapo kuna masauti ya hali ya juu sana katika jamii inayotuzunguka. Na hayo yamesababisha akili zetu kukosa utulivu. Akili zetu zimefika mahala ambapo zimekuwa na kiherehere, yani hali ya kutokutulia, hali ambayo inafanya mtu hapati amani moyoni. Kwa hiyo kelele nyingi zilizopo leo duniani, unaweza ukaenda ukaona hata watu wanaabudu kwa kelele kama ghasia vile. Unaweza ukaona kelele za miziki na kadhalika, vitu ambavyo vimeathiri Usikivu wetu, vimeathiri mpaka watu wamefika mara hali ya kawaida inaonyesha, wataalamu saizi wanaonyesha kwamba sauti tunazozisikiliza nyingi zimeleta hata kutokusikia kwetu. Tumetumia vifaa hasa kwa wakati huu wa sayansi na teknolojia, vifaa ambavyo vimeharibu masikio yetu, na kwa njia hiyo masikio yamedhoofika. Hiyo afya ya mwili ikiwemo afya hata ya kusikia imepungua kwa kutokuwa na kiasi katika eneo hilo. Kwa hiyo Mungu anataka tufanye matengenezo ya afya. Pendwa, hebu angalia leo unachokisikiliza katika maeneo mbalimbali, kelele kali kabisa, unaweza ukashangaa unakwenda mahala huko sokoni huko, kelele za hali ya juu zinazokufanya utaharuki. Lakini pia hata macho yetu yanaona vitu vibaya kabisa, inaona picha mbaya. Tena wakati mwingine inakulazimu tu na hata hizo kelele inakulazimu tu, maana unaweza ukaishi karibu na watu wanaoabudu kwa sauti za juu au kaishi karibu na klabu, na wengine hawazingatii kanuni au sheria za nchi zinazoelekeza ya kwamba sauti zile zinapaswa kufikiwa kwenye kiasi ambacho hakibugudhi watu. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa ajabu sana, ambao kama hutaamua kufanya matengenezo ya afya utashangaa jinsi utakavyoathirika katika afya yako. Kwa hiyo matengenezo ya afya ni swala la muhimu sana katika maisha yetu kwa wakati tulio nao. Unaweza ukaona sasa macho yetu yanachotazama, watoto wetu wanachotazama, na sisi, hata sisi wenyewe. Juzi ile katika somo lililopita nikwambia kwamba leo tunasafiri kwenye magari ambayo yamewekewa miziki ya kidunia, miziki ambayo haina maadili ya neno la Mungu wala maadili ya kijamii. Kwa hali ya kawaida tu unaweza kuona watu wanachotukuza, maneno yanayosemwa katika miziki hiyo, maneno yanayotajwa katika miziki hiyo ni miziki inayo isiyo na aibu. Wakati fulani hata picha unazoziona zinatisha. Hiyo yote inaathiri afya ya afya yako ya kiroho, afya yako ya kiakili pia inaathirika kwa mambo kama hayo. Inaathirika kwa mambo kama hayo. Lakini pia kile tunachokunywa na kile tunachokula kupitia vinywa vyetu ni vitu ambavyo vinaathiri sana afya yetu ya akili na afya yetu ya kiroho, afya yetu kwa ujumla. Kwa hiyo afya inahusisha hizo nyanja zote: roho, mwili, akili na haiba yetu kwa jamii ambayo ni matokeo ya vile vingine vitatu. Kwa hiyo tunapokula pia tunapaswa kuangalia tunachokula. Tunapokunywa tunapaswa pia kuangalia kwamba tunakunywa nini. Kinywa chetu kinapaswa kuwekewa mipaka kwamba kile nini kinywe nini. Sio kila kitu ni cha lazima kukitumia. Ni cha lazima kukitumia katika maisha yetu. Tunapaswa kuwa makini na kile tunachokula na kile tunachokunywa pia kwa ajili ya maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo kwenye hii milango ya fahamu tunapaswa pia kujua ya kwamba kwa athari zake zinaathiri nyanja hizo zote. Maana afya ya kiakili inaathiriwa sana na kile tunachokula pia. Mfano tunapokula na kunywa, kile chakula tulichokula au kile tulichokunywa kinabebwa na damu. Damu inakibeba alafu inakisafirisha katika mwili na kwenda kujenga, kuchukua virutubisho mbalimbali. Wataalamu wanatuambia ya kwamba virutubisho mbalimbali, protini, vitamins zote na vitu vinavyohitajika kwenye mwili. Chakula hiki Mungu ameutengeneza mwili kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Wakati fulani Daudi alipokuwa anazungumzia habari za mwili aliutaja kama ni kitu cha ajabu na kitu cha kutisha sana, kinachojihami kulingana na wakati. Wewe ukiamua kuishi bila kuvaa viatu utashangaa mwili unajitengenezea viatu wenyewe. Kwa nini? Ni kwa sababu umeumbwa katika namna ambayo unajihami kulingana na mazingira. Ukiishi kwa kuvaa viatu, siku ukivua viatu ukaamua kutembea chini utashangaa unaumia, na ni kwa sababu tu mwili nao ulijiseti kulingana na jinsi ulivyouzoeza. Leo kuna watu ukiwaona Muda wote anatembea hana viatu, na hata wakati fulani miili imetengeneza sugu kule chini, mwili umejitengenezea kiatu, hata miiba midogo midogo anakanyaga. Kwa mfano hawa vichaa, anakanyaga miiba midogo midogo inakatika yenyewe. Lakini wewe uliyejizoeza kuvaa viatu utashangaa ya kwamba ukikanyaga hiyo miiba itakuchoma na utaumia sana. Kwa hiyo miili hii imeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha, na kile tunachokula ndicho kinachoitengeneza. Kupitia chakula afya ya akili inaweza ikadhoofika sana. Afya ya akili inaweza ikadhoofika kwa kula vibaya. Wakati fulani unapokunywa wewe unaweza ukashuhudia hata walevi anakunywa pombe anakosa hata ile hali ya kujitawala, maneno anayo yasema, matendo anayoyaonyesha, hata namna ya kuweza kutembea katika hali ya kawaida, unashangaa ya kwamba hawezi kutembea katika hali ya kawaida. Hii ni kwa sababu akili yake imeathirika na kile alichokunywa au kile unachokuwa umekula pia kinahusika sana na kuathiri akili yako. Mwaka 1998 imewahi kutokea shida kule Ulaya, hasa Uingereza, mara ambapo ng'ombe waliugua vichaa. Ng'ombe wakaugua ukichaa, na sasa wataalamu walipogundua kwamba hawa ng'ombe wameugua kichaa, wakaamua ya kwamba mashamba yote yenye ng'ombe wa aina hiyo yaangamizwe. Lakini kama utakumbuka historia hiyo au utagugo uione, ilifika mahala ambapo watu waliamua kunusuru ng'ombe zao kwa kuwachinja na kuwatengeneza bifu ili wauze. Lakini hata zile bifu walizoamua kutengeneza ili wauze, zilikuja wote waliotumia zile aina za nyama zilizokuwa ndani ya bifu, na wao nao pia waliathirika, wakapata kichaa cha ng'ombe cha kilichokuwa kimewapata ng'ombe. Kwa hiyo hemu fikiria kwa teknolojia ya sasa hasa ya nchi za Ulaya, mahala ambapo hata moto unawekwa kwa vipimo vinavyotakiwa, lakini vinashindwa kuua wale wadudu walioleta ukichaa. Mtu anakula bifu iliyopikwa kwa moto wa hali ya juu mpaka mashine ikathibitisha ya kwamba hiki kitu kimeiva, lakini bado inatokea anayetumia anaugua ukichaa. Kwa lugha nyingine ni kwamba kile unachokula ndicho kinachokujenga, ndicho kinachokuwa wewe, na hata akili yako inalishwa na kile unachokula. Na mwili wako una namna fulani ya kuvunja vunja hivyo vyakula na hatimaye kuviingiza kwenye damu ambayo itavisafirisha mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo afya ya kiakili ni ya muhimu sana kuboreshwa kupitia milango ya fahamu, kama kupitia ndimi zetu na vinywa vyetu, kupitia ngozi zetu. Kupitia ngozi zetu, huo nao ni mlango wa fahamu. Kumbuka ya kwamba kwenye ngozi ngozi nayo ni sehemu ya muhimu sana katika milango ya fahamu. Kwa hiyo inahitaji iwe na afya njema, ngozi zetu ziwe na afya njema, tuzivishe mavazi mazuri, mavazi ambayo sio tu yaonekane kwa rangi, lakini yanayoruhusu hata ngozi zetu kupumua na kutengeneza afya njema inayofanya damu zetu zitiririke vizuri kwenda mpaka kwenye ubongo. Lakini kwenye ulimwengu tunaoishi, mavazi watu hawayazingatii. Kuna mahala inabidi uvae mavazi ya baridi, lakini mtu hajali. Kuna mahala mtu anapaswa kuvaa mavazi ya joto, mtu hajali. Kwa njia hiyo unashangaa watoto na watu wazima wanaugua limonia, sio kwa sababu tu, ni sababu nyingine, ni kwa sababu tu ya aina ya mavazi wanayoamua kuvaa. Leo yamekuja mavazi yanayobana mwili, mavazi ambayo hayaruhusu hewa kuzunguka vizuri kupita kwenye nefsi za ngozi kwa sababu tu ya namna yanavyovaliwa. Lakini Mungu angetamani wewe kama mtu unayetamani kuishi nyakati hizi za mwisho, ukizingatia na kusubiri kuja kwake, hata namna unavyovaa inapaswa kuzingatiwa vizuri. Uvae kulingana na mazingira na wakati. Leo kuna mavazi mpaka yanayoathiri umeme wa mwili. Miili yetu hii ina umeme kila mahali, mpaka kwenye moyo kuna umeme. Wewe utashangaa watu wanavaa mavazi ambayo yanapiga shoti kwenye miili yao. Mavazi ambayo yanatengeneza mazingira ya kuharibu miili. Lakini hata hivyo shetani amejitahidi kwa namna yoyote Kumharibu mwanadamu. Kwa hiyo tunapaswa kuelewa ya kwamba hata kupitia ngozi zetu tunapaswa ngozi zetu tuzilinde ili afya iwe bora katika miili yetu. Na katika ngozi zetu tunapaswa pia kuepuka kabisa kemikali na vipakwa mwili ambavyo vinaweza kuathiri, kwa maana ya mafuta na rangi zinazopakwa katika miili yetu. Leo vipo vipakwa mwili ambavyo vina athari kubwa, hata wataalamu inabidi wakati fulani serikali ikamate na kuvichoma. Zina kemikali mbaya, lakini wanadamu kwa kutokujali na kuzingatia kanuni za afya wanaona kama wanaonewa hivi. Wale wanaouza wanaona wameletewa hasara, na wale wanaojipaka wanaona sasa wamenyimwa kitu kilichowafanya wapendeze. Lakini haipaswi kuwa hivyo. Sisi tunapaswa kuishi kwa tahadhari kabisa kama wanadamu tulioumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, tukizingatia kanuni za afya. Leo utaona watu wanavuta sigara, leo utaona watu wanakunywa madawa ya kulevya, hawajali. Sigara zinapitishwa tu kwenye pua. Pua nao ni mlango wa fahamu, kazi yake ni kunusa kwamba hiki kinafaa na hiki hakifai. Wakati fulani harufu imekuwa kitu kinachokwenda kuharibu mfumo wa damu. Hewa chafu zinazotuzunguka leo. Mtu anavuta sigara, anavuta tumbaku, anavuta bangi, kuna madawa ya kulevya yanayovutwa. Serikali inapambana, lakini yumo anapambana. Nikwambie rafiki yangu ni kwamba shetani ndiye anayetaka atuangamize kwa mfumo huo wa kuharibu afya zetu. Afya zetu ni za muhimu kwa sababu afya inapokuwa iko imara, afya ambayo ni nzuri, hata kulisikiliza neno la Mungu unaweza ukalisikiliza. Kwa mfano, fikiria mtu amevuta bangi, amechanganyikiwa. Maana nimewahi kumuona mtu mmoja aliyevuta bangi akachanganyikiwa, akawa kichaa kabisa. Huyo mtu utamhubirije? Kwanza akikuona anaokota mawe akupige. Sasa unamhubirije ili ajue habari za Mungu? Na hata sio tu habari za Mungu. Hebu fikiria mtu kama huyo unamwalikaje? Hata kama wewe ni mwanasiasa, unamwalikaje kwenye mkutano wa siasa? Sana sana akiingia hapo ni mvamizi. Anakuja kuokota mawe na kuwasambaratisha wateja wako ambao unataka wakusikilize hoja zako za kisiasa. Lakini kwa sababu ya kuathirika kwa afya yake ya kiakili, amekuwa kichaa kutokana na kile alichotumia. Mfano, ametumia bangi kupita kiasi, ametumia madawa ya kulevya kupita kiasi, sio tu kupita kiasi, yaliyoathiri akili yake. Kwa njia hiyo nakuta ya kwamba tunapaswa kulinda afya kupitia milango yetu yote ya fahamu, hata mfumo wa kuvuta hewa kupitia pua na kadhalika. Vitu pua zimewekwa na ndani yake kuna vitu vinavyoweza kuhisi ya kwamba hiki kitu kinafaa au hiki kitu hakifai. Ni uumbaji wa Mungu wetu wa mbinguni alifanya hivyo. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu unapotutaka kufanya matengenezo ya afya, maana ya kwamba nyakati tunazoishi zitakuwa za hatari na ni nyakati ngumu, nyakati za maendeleo, nyakati ambazo watu watapenda fedha kuliko hata kupenda afya au uzima wa watu. Leo tumezungukwa na hewa chafu zinazokuja kutoka kwenye takataka za viwandani. Unaweza ukaona kiwanda kinatema uchafu kwenye maji yanayotumiwa na watu. Unaweza ukaona kiwanda kinatoa hewa chafu kabisa. Na sio tu hiyo, leo tumezungukwa na takataka za plastiki nyingi na mioshi mingi inachomwa, watu wanavuta hewa ya mioshi ya plastiki. Lakini plastiki ni kitu cha hatari kabisa ambacho hakiruhusiwi hata moshi wake kuvutwa, kwa sababu ni kitu kinachoenda kuathiri mwili na chembe-chembe za mwili zinazotia uhai zinadhoofika. Leo watu wengi wana magonjwa ya kuchoka tu, yaani mtu yuko tu hapo, anapimwa malaria hana, anapimwa typhoid hana, anapimwa magonjwa makubwa makubwa hana, lakini mwili umechoka, hauna nguvu. Ni athari za uvutaji mbaya wa mfumo wa hewa chafu kama mahewa ya plastiki, nayo yametufikisha katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni vizuri tukaelewa ya kwamba tunapaswa kujitahidi Kuwa na afya kwa kuboresha maisha yetu ya kawaida na kulinda milango yetu ya fahamu. Na kama nilivyokuambia kwamba tunapaswa kuwa na afya bora kiroho, tuwe na afya bora kimwili, lakini pia tuwe na afya bora kiakili. Na hii tukiwa na afya bora ya kimwili, tukawa na afya bora ya kiakili na kiroho, ni automatic, nitumie lugha hiyo kwamba yani inakuja tu kwamba ni lazima afya yako ya kijamii iwe bora, maadili yako yatakuwa ni mazuri. Lakini jamii inapoharibiwa kwa kuto kuzingatia kanuni zinazojenga afya ya kiroho, jenga afya ya kimwili, jenga afya ya kiakili, maana yake magonjwa yanakaribishwa, magonjwa mengi yanakaribishwa kwa kuto kuzingatia hizo taratibu za kiafya ambazo zimeelekezwa. Kwa hiyo magonjwa mengi leo ni matokeo ya kula, kunywa na mtindo wa maisha kwa ujumla, na tunapaswa kujitahidi kwamba tunazingatia kanuni za afya ambazo Mungu ameziweka. Kanuni za afya ni zinaweza kuwa nyingi. Tunaweza leo tukataja chache kulingana na muda tulio nao, lakini unapaswa kuhakikisha ya kwamba kile unachokula unakichagua, au unachokunywa au chochote unachofanya, usifanye tu, chagua kulingana na kitu kitakacholeta afya ndani ya mwili wako. Unakutana na kitu kinasema hiki kitu ni hatari kwa afya yako. Unashangaa mtu anachukua tu na kutumia, anasema mwili huu ni nini? Si mwili hata hivyo ni wa kwangu. Nimewahi kukutana na rafiki yangu mmoja anavuta sigara, alafu ana karatasi ile iliyobeba sigara na limeandikwa sigara ni hatari kwa afya yako. Sasa ni hatari kwa afya yako na bado unavuta, na ukizingatia ya kwamba sigara sio chakula, kwamba usipokula au kinywaji kwamba usipokunywa hutashiba, ni kitu tu cha anasa. Lakini kwa sababu tu mwanadamu amefikishwa mbali na shetani, anavuta tu hata kama imeandikwa hivyo hajali, na anafikiri ya kwamba mambo mengine yatakuwa mazuri. Lakini nikwambie mpendwa, mambo mengi yanayokuharibikia katika maisha ni kwa sababu tu ya kupuuza kanuni za afya. Kanuni za afya ni swala la msingi sana. Uchague kitu unachotumia, ufanye uchaguzi mzuri kulingana na maelekezo ya neno la Mungu, au Mungu amewapa wataalamu uwezo mkubwa wa kupambanua kwamba hiki kinafaa na hiki hakifai. Fata maelekezo hayo. Leo tunahimizwa kufanya mazoezi kwa sababu watu wameacha kufanya kazi. Hata Mungu mwenyewe ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa, alipomuumba Adamu na Hawa, aliwaweka katika bustani ya Eden, lakini akawaambia muilime na kuitunza. Sasa huwezi kulima na kutunza bustani kwa maana ya kupogolea, kulima, kuondoa takataka, usifanye zoezi la kutosha. Leo watu wengi inabidi hata yoo ipigwe ya kwenda kufanya mazoezi, lakini mazoezi ni kanuni bora ya afya ambayo Mungu anataka watu wafanye. Unapoondoka unatembea, unapokwenda kwa miguu, unapofanya mazoezi ya kazi za kuwahudumia watu huku na kule, mwili wako unakuwa katika hali njema. Hiyo ni kanuni mojawapo ya afya. Unapokuwa umechagua nini utumie na nini usitumie, ni kanuni ya kwanza ya muhimu sana katika afya. Usifanye tu chochote, chagua hata kama vipo vitu vinalazimishwa, amua kuchagua kilicho bora. Tulipokuwa tunajifunza somo lililopita, tuliwaona hawa vijana kina Danieli, Shadrach, Meshach, kina Abednego. Ni vijana tunaowatumia, maana ni vijana walioshinda, watu waliomwamini Mungu, walikuwa na afya ya kiroho, walikuwa na afya ya kimwili, walikuwa na afya ya kijamii. Jamii ilipokutana nao iliona ni watu bora, walikuwa na afya nzuri ya kiakili. Vijana wale walipopelekewa chakula walichagua wakasema, hapana, hatuwezi kula tu mradi tumepewa na posho ya mfalme. Hapana, tutakula tu kile ambacho kinaelekezwa na neno la Mungu. Kwa hiyo uchaguzi ni kitu cha muhimu sana.
Katika ni mojawapo ya kanuni za afya zilizo za muhimu sana. Unachagua kile unachopaswa kufanya. Unachagua uvaeje, unachagua ujipake nini, unachagua ufunikeje miguu yako na nini na kadhalika, uvae viatu vya aina gani na kadhalika. Uchaguzi leo hata mavazi ya viatu yameathiri miili ya watu. Mwili umeshindwa namna ya kujihimili kwa sababu ya viatu vilivyovaliwa miguuni havina balance, havina uwezo wa kubeba mwili na kuweka katika mazingira ambayo mwili utakao ukiwa umetulia. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana kufanya uchaguzi, lakini pia kujitahidi kufanya mazoezi. Leo utaona kuna vyama vya mazoezi, leo utaona nyumba za mazoezi za kibiashara zimetengenezwa. Hizo zote ni juhudi za kuwafanya watu wasikae tu bila mazoezi, wafanye mazoezi. Lakini pia kanuni nyingine ya kuzingatia katika swala la matengenezo ya afya ni kuona kwamba unakunywa nini. Usinywe tu mradi unakunywa. Hakikisha ya kwamba unakunywa kitu ambacho kitakuwa msaada kwako. Unakunywa vitu ambavyo havitakuathiri. Leo unaweza kuona watu wanakunywa pombe, tena wakati fulani pombe kali sana. Nimewahi kuingia kwenye duka la mtu mmoja akaniambia ile pombe pale inauzwa shilingi milioni 1.5. Huwezi kuamini, pombe inauzwa milioni 1.5. Sasa hiyo fedha pombe ni chakula au ni kitu gani? Inasaidia nini mwilini? Lakini watu wanaamua kuchagua kutumia pombe. Lakini ni vizuri ukaona ya kwamba ni nini unachokunywa. Ni nini unachokunywa? Mungu alitupatia maji safi ya kunywa, maji salama, ya maji ambayo ukishaondoa uchafu ndani yake na ukatafuta namna nzuri ya kuwaua wadudu waliomo ndani, ni maji safi, yana madini ya miamba na kadhalika, maji ambayo yanaleta afya ndani ya mwili wako. Na huu mwili umetengenezwa kwa namna ya ajabu kwamba sehemu kubwa kama sio 75% basi 67 kwenda juu zote ni maji. Yaani ukichukua mwili wako ukaukamua maji yakaisha, ni kitu kidogo sana. Maana maji yako mpaka kwenye mifupa yako, maji yako mpaka kwenye nywele zako, maji mpaka kwenye kucha zako. Kwa hiyo maji ni kitu cha muhimu, lakini leo watu wanakunywa vitu vya ajabu, vitu ambavyo havifai kunywa. Mradi tu anakunywa kama maji aondoe kinywa, aondoe kiu, anakunywa tu. Lakini maji ni kitu cha muhimu. Hata kile unachokunywa, mwili umetengenezewa mazingira ya kupokea ubaridi au joto unaotakiwa. Joto sana haitakiwi, baridi sana haitakiwi. Lakini unaweza kuona leo shetani alivyowatengeneza watu, jinsi ambavyo amewaletea kunywa vitu vya baridi sana kupita kiasi. Yaani unashangaa mtu anakunywa kitu cha baridi hata kisichohimili, na ni asubuhi au wakati wa baridi anakunywa tu. Miili hii inaboreshwa kulingana na kufata kanuni za afya. Kile unachokunywa, vinywaji leo watu wamebuni vitu vya kwa ajili ya biashara, wanauza vitu vingi sana, vinywaji visivyofaa. Lakini unapaswa kunywa kile ambacho kinaweza kuwa msaada kwako. Kwa mfano leo unaweza kuona vitu ambavyo vimewekwa kwenye vinywaji vyenye hewa inayotunzwa kama ya Coca-Cola na kadhalika, vinawekwa kwenye plastiki, vina muda wake, lakini kwa sababu ya maadili kushuka na kwa sababu watu wanapenda fedha, hakuna anayezingatia. Watu wanakunywa hata vitu vilivyokwisha yeyushwa na kuungana na plastiki. Zamani kabisa, usifikiri teknolojia haikuwepo, ilikuwepo wakati ambapo waliona ya kwamba vinywaji vyote viweko kwenye vitu vya glasi ambavyo sio rahisi ile hewa inayovitunza, ile hewa inayotunza imong'onyoe either glasi kuingiza kwenye. Lakini leo kwa sababu ya uhuria wa biashara, utaona jinsi ambavyo watu wanaweka vinywaji kwenye makopo ya plastiki, na hivyo vinywaji vya kwenye makopo ya plastiki vina muda mfupi tu wa kudumu, na bado ule muda unaisha kwa sababu tarehe hata hazizingatiwi. Basi watu wanakunywa tu, wanakunywa tu. Leo tuna madhara makubwa, magonjwa mengi, miili imeshindwa sasa, hata maini yameshindwa kuchuja sumu, hata figo zetu zimeshindwa kuchuja sumu. Leo magonjwa yanayo Yanayotapakaa na yanayotajwa kwa wingi ni magonjwa ya figo. Figo zimeferi, sijui zimefanyaje. Ni matokeo ya matumizi mabaya ya kile tunachokula na kile tunachokunywa. Kwa hiyo jitahidi mpendwa kuona ya kwamba unazingatia swala la afya. Afya ni moja ya ujumbe unaoletwa na malaika wote watatu. Ujumbe wa malaika watatu unataja ya kwamba watu wa Mungu katika nyakati za mwisho lazima waishi kiafya. Epuka vitu vinavyodhuru mwili. Kuna watu kwa kutafuta fedha wametengeneza vitu vibaya sana. Unashangaa unakutana na vinywaji. Mfano juzi nilikutana na mtu mmoja anakunywa kinywaji kinaitwa Energy. Energy. Sasa energy maana yake nini? Kwamba kinatia nguvu. Lakini zile nguvu kinatoka wapi? Na ameamuliwa kunywa kimoja au viwili. Mtu anakunywa hata 10. Anakunywa hata vitano, anakunywa hata vingapi, anakunywa kila siku. Sasa unashangaa madhara yanaibuka, magonjwa mabaya yanatokea, na watu wakienda hospitalini wanatafuta magonjwa hayo hayatibiki, na tunawazika na kufa kwa huzuni, lakini ni kwa sababu ya kutokuzingatia kanuni za afya. Tunapaswa pia kuhakikisha kwamba mazingira tunayoishi ni safi. Hiyo ni kanuni ya afya, mazingira bora, mazingira tunayoishi yawe yaliyosafishwa, mazingira ambayo hayaruhusu wadudu wabaya kama mbu kutuingilia, kutuuma na au nyoka wabaya kupata nafasi katika mazingira kama hayo, wakajificha, wanaweza wakatudhuru, na kwa njia hiyo afya zetu zikaathirika. Lakini pia tunapaswa kuwa na imani. Tunapaswa kuwa na imani kwa Mungu. Tunapaswa kuwa na tumaini. Tuhakikishe ya kwamba mioyoni mwetu tumejazwa na tumaini, tunamwamini Mungu. Na tujitahidi pia kuzingatia kanuni ya kupumzika. Usifanye kazi tu bila kuwa na pumziko. Ndio maana Mungu katika uumbaji wake alimuumba mwanadamu na akamwagiza ya kwamba siku 6 afanye kazi. Ajitahidi afanye kazi kwa siku 6, lakini siku ya 7 apumzike kabisa. Siku nzima hiyo ni siku ya kupumzika. Na sio tu siku hiyo ya 7 aliyoweka pumziko, lakini aliweka kazi ifanyike mchana wote na usiku mtu alale. Leo unaweza ukashangaa kwenye mataifa yaliyoendelea sio rahisi sana kuelewa kwamba ni usiku au ni mchana. Basi Mungu anatamani kwa angalau usiku upate nafasi ya kupumzika. Lakini unaweza pia anahitaji upate hewa safi kama nilivyoizungumzia. Anahitaji uwe na utulivu, usiwe mtu ambaye hujatulia mawazo. Tulia, hata kama jambo ni gumu sana, tulia ulitafakari. Wengi kwa kutokutulia wamehemka na kuchukua maamuzi mabaya, wengine wamejinyonga, wengine wameua watu kwa kutokutulia. Tunapaswa pia kuwa na kiasi. Tujitahidi kwamba tunafanya kwa kiasi. Kile ambacho ni kizuri kutumia tunakitumia kwa kiasi, na kile ambacho hakitumiki hatukitumii kabisa. Tunapaswa pia kuwa waadilifu, watu ambao ni waadilifu katika jamii inayotuzunguka. Tuwe watu wenye matumaini, na tuhakikishe ya kwamba tunakuwa msaada kwa jamii. Hiyo nayo ni kanuni ya afya. Unapowahudumia wenzako ni kama unaboresha afya yako. Lakini pia unapaswa kupata lishe bora. Unapaswa kupata lishe bora. Na kwenye kipengele hiki cha kupata lishe bora uzingatie ya kwamba uzingatie maana ya chakula. Maana watu kila kitu leo wamekiita ni chakula. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo kabisa, kitabu kile cha Mwanzo kabisa sura ya kwanza na fungu la 29, Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu anasema, Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu yatakuwa ndio chakula chenu, na chakula cha ndege na cha wanyama na kadhalika, mpaka fungu la 30. Na anasema na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Kwenye uumbaji kabisa, sura ya ile ya kwanza, Mungu alielekeza watu Waleje, wale vyakula gani? Akawapa matunda, akawapa nafaka, akawapa vyakula vya majani, akawapa. Na ukisoma Mwanzo 3 fungu la 18, baada tu ya dhambi kuingia, Mungu akasema ya kwamba nawe utakula mboga za kondeni. Wanadamu pia wakapewa mboga za kondeni. Ukisoma pia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14, zimeorodheshwa hapo vyakula unavyopaswa kula katika wanyama. Wanyama gani ule, wanyama gani usile, ndege gani ule, ndege gani usiwale, samaki gani ule, samaki gani usile, wadudu gani ule na wadudu gani usile. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 ukianzia fungu la 3 mpaka fungu la 21 zimeelezwa kabisa. Lakini kwa kadri tunavyoelekea mwisho sasa, wakati fulani ni kama baba aliyewapa watoto wake mapera. Mungu ndiye aliyewapa watu wale vyakula hivi vya aina ya nyama, lakini nyakati tunazoishi unaweza akasema kwamba haya mapera yameoza, hatupaswi kuendelea kuyatumia, kwa maana ya kwamba maadili yameshuka. Watu sasa hata namna ya utengenezaji wa vyakula vya nyama umeshuka, ukaguzi umeshuka kiasi kwamba hata uboreshaji na utunzaji wa wanyama huu haya umeshuka, na ndio maana unaweza kuona kiasi kikubwa cha watu duniani leo wanaepuka vyakula vya nyama, na hata utunzaji na utengenezaji na uandaaji wa wanyama hao unatisha. Leo unaweza ukaona hata kuku wa wiki 3 ambaye hata hauna haja ya kukata na kisu, unanyonga tu hivi shingo linatoka, ndio chakula cha watu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tuelewe tu ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, na ujumbe wa malaika watatu unapotutaka tujifunze juu ya ujumbe wa matengenezo ya afya, una maana ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, nyakati ambazo ni za hatari, tunazopaswa kuzingatia kanuni za afya kwa ajili ya usalama wetu. Pendwa msikilizaji, nipende kukomea hapa katika somo la leo, nikualike tena katika mfululizo wa kujifunza, lakini omba Mungu akusaidie kuishi kiafya, maana tunaishi kwenye ulimwengu uliopotoka. Nikualike tuombe tunapofika mwisho wa somo letu la leo. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, uketie juu mbinguni, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia tujifunze. Wewe ndiye uliyetuumba miili hii ukatupatia, na wewe ndiye unayejua tunachopaswa kula na kunywa, na umeelekeza kupitia neno lako. Tusaidie, maana kwa kupuuza haya tumekutana na maradhi mabaya yasiyoponywa na maradhi yanayoathiri miili yetu. Tunaomba utusaidie kuelewa neno lako katika jina la Yesu, amina.
Katika mlima Mzeituni wanafunzi walikusanyika, Bwana Yesu akipaa mbinguni, hivi ndivyo atarudi tena, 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 kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi tena, tena, kila jicho tamwona tena, tena, kwa utukufu mkuu tutamwona akishuka winguni tena, tena, Yesu atarudi. Si kwa maumivu au majonzi, Mwana wa Mungu atarejea kwa utukufu wake, atakuja kuchukua.
Jicho tamwona tena tena kwa utukufu mkuu,
Tena tutamwona Yesu
akishuka winguni tena tena, Yesu anarudi.
tena Watakatifu iweni tayari, inueni macho yenu juu, shangilia, imba wimbo wa sifa Bwana Yesu atarudi tena,
Tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu,
tena, tena, tutamwona Yesu
akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu,
tena tena, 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 tutamwona Yesu
akishuka winguni tena tena, Yesu atarudi tena tena, kila jicho tamwona tena tena, kwa utukufu mkuu,
tena tena, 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 tutamwona Yesu
akishuka winguni
tena